Alafu talking of workforces, tukimalizia hizi story, hii story ya nani, Sakaja, ulichukuaje? Sakaja anasema hapa Nairobi hatufai kuwa na limit ya floors. Anasema sijui by 2050 sijui tutakuwa watu wangapi hapa Nairobi. So anasema buildings zikuwe refu kabisa, 25 floors and all that bullshit. Wewe ulichukuaje? Will the population continue just increasing ama?
No, at some point, unajua tulienda nini, tulikuwa Nyahururu and of course there's one guy kwa clique yetu who was single and ye alifika huko ako like, "Damn, man." 'Cause pia mi nilikuwa like, "Damn, tunaenda place for lunch." And nakumbuka like the service there, there was this lady serving us and this guy was busy on his hyena mode. So but of course hata tukiangalia tukaona, by the way, this is we've way way you know way from town, way far from town, but tunaangalia like vile wamevaa na nini, dress code na the steez and nini, dem tu wa Nairobi. Because of what they have, they can access internet na wanajua what's trending. They no need to come to tao sijui kutry kukaa kama the other youth, whatever. And that is what is happening. Siku hizi hata businesses wase zina thrive sana along the roads, hotels, these joints, clubs. Kitambo ulikuwa unapata angalia hata tao, hata usieke ati vile Waislamu siku hizi wametake over the restaurants na nini. Siku hizi people drive out, unaona? So what I'm saying, hii migration yenye ana estimate in 10 years ati tao kutakuwa na watu wengi, internet is just going to get bigger. So hiyo rural urban migration inaenda ikireduce. You get it? Ile whatever it needs to do is to manage things now.
What we have right now. Yeah, history ya sijui in what there'll be this amount of people inakwaga ujinga kabisa, 'cause vitu haziworkigi hivo. Unaweza pata like population just, alafu kitu funny ni the country wase wanatengeneza hizi ma ghost cities kwa wingi kabisa ni nini wanaitwa, watu wanatengeneza hizi ghost cities ni China, na yani ghost apartments. Na China itself so far iko na seven ghost towns, unajua hivyo, like very high buildings with no people living in them. And that can happen to Nairobi. Unajua, so assuming ati Nairobi watu wata kuska mimi ushinaka nikisema mi the more internet inaendelea kuwa fast, the more Nairobi itakuwa nikajitombe kwangu. Itakuwa ile like, at this level I'd rather move outside, then things end up being better na move even further before ujue umemove. Saizi hata angalia hapa, ni wasanii wangapi washakuja hapa wakasema wanaishi Kitengela? Ni wengi sana.
Wengi. Wengi, wengi.
Kitambo wasanii wangesema wanaishi Kitengela 'cause ilikuwa cool kuishi huku huku, but now people have discovered.
You see? Yeah, we had nani, Teardrops here, akasema hata yeah, kangi tao.
So hizi vitu zote ukiziangalia una notice like I don't think Nairobi population is going to increase vile wase kama nani wanataka to believe. 'Cause
I think what counties need to do right now, sana sana if your counties zenye ziko Machakos, Kiambu, hii ingine ni gani? I think Machakos and Kiambu. Hizo ndizo decongestion plan ya this city. Na si kusema ati they need those 25 floors na nini. Just control waste. Hiyo tu. Control waste, 'cause unajua kuwa kama uko na maji, unajua maji inaingianga, but it's used for different use na nini. So disposing it, you need proper systems na nini, drainage, hivyo tu. Yeah. And then make sure like they have clean water. People will get into houses that they can afford. You know. Msa kita, eh?
Yeah, but Kenya ni country moja interesting sana, 'cause nachiketa saizi wase wanaenjoy nani wanasema ni it's the degree at Teams University at work, and I don't know what to think about it.
Yeah.
Like umse mi kuwa na expect He'd be a better governor than he is. Like majuzi nimeona amepost video fulani akiuliza wase wanasema anatumia filter. Hii ni filter. Unajua ni ile ujinga umekaa mkambwa sijui this is what the youth are talking about. The youth in Kenya are asking about filter. No. Where does the youth start? The youth starts at nini? Tuna classify 18 as the youth, ama? Yes? By the time most Kenyans are at 24, which they are still youth, these are fully grown adults with bills to pay. No Kenyan at 24 gives a fuck about Sakaja na filter. When you're 15 years old, unaweza wonder if is he using a filter. But when you are a fully grown adult, wewe utajali kama Sakaja anatumia filter?
No, unaweza taka filter thoughts zake because if they leak, end up looking stupid.
Yes. So he put that. Alafu mpaka wase wakaanza kupost, wase wanasema like, hey, yenyewe jo, huyu msee amepost juu ya filter. Like, you're our governor. Someone told you this is cool, because I feel like kuna time ingine hapa Kenya, ona hii ujinga ya youth, eh? Saizi American politics inaendelea. We are watching Joe Biden versus Trump. Umecheki Joe Biden akitry ujinga fulani ati youth, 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 ama nani akitry youth, because most of these people, most people who are voting are adults. They are wondering where are we going to get jobs. And this is maybe sometimes the reason why mujam na the fact that most of us start learning about money late in life. Because unacheki that kid in States ule iko 16, ule anafanya a part-time job after school, si ndio? Huo mtoi by the time yuko 18, ajua ameanza kuwa like ana think about bills and everything. Hawezi kam kumwambia jo story za filter, like, oh, nimetumia filter. Like hiyo story ya filter ile ni depress sana. Kwa nilishindwa like, wewe ni governor wa Nairobi. This is a poor city. Yeah, okay, no, the city is not poor, but a lot of the population poor people. Who the fuck gives a fuck about your looks?
Your looks.
Like your looks are strictly for you and your wife.
Yeah.
The rest of us, we don't give a fuck. Like hakuna mtu anajali juu ya nini ama nini. But yeah, that's Sakaja for you. Nairobi so far imekuwa na a lot of clowns as governors, and I won't be surprised even after Sakaja, because unajua so far no one has been able to come back for a second term. Unajua hivyo? The curse of the Nairobi gubernatorial seat. Eh? So sijui kama mse atarudi, maybe he'll be going to be the first one, but at this rate I highly doubt.
Yeah.
I think I may disappoint wase in ways that no one expected. But hey, wacha filters ziendelee kumbamba. But sisi imefika ni 5 minutes to 1, eh? So niko naambia Ian vile nilienda nikifanya that accidental shoot, eh? Buda jo nimechapa kuchapa jo. So I think leo ni ile siku juu ni Easter.
Yeah.
Wacha tufuate Yesu msalabani. Kesho of course tuko na the weekend update, mtaiona on Monday.
Monday and Tuesday.
Monday na Tuesday. But vile tumwambia kesho lawyer Levi Munyeri, one of the best sessions we had. Then on Sunday pia Levi Munyeri. And then DJ Fully Focus. That's what I'm wondering. Fully Focus tupatie wase part 1 on Monday ama tungoje tu mpaka Wednesday. Tutajua vile kutaenda, lakini for members mtapata hiyo ya nani Fully Focus by kesho jioni. Members na Patreon, si ndio?
Yeah.
Yeah. So kwa watu wamegiftia na members of course kama kawa, asanteni sana, si ndio?
Yeah.
Vile si usemaga jo, always tell a friend to tell a friend. Muchekaga sana like ama mubambika nikiona mtu kwa comments akisema I just discovered. Unajua bado hizo comments ziko. I just discovered this podcast today. Niko like, huh? Hiyo time ndo na notice like things take time. Kuna msee saa hizi somewhere who one day will end up being a very Iko Nini, big Iko Nini fan who's never heard of Iko Nini.
Yeah.
Kuna msee pahali tuajaisikia hiki tuko whatever. So yeah, so that's a nini, but so yeah.
Oh, of course tulisahau kushout out Blessed. So
Oh, ilikuwa birthday yake.
yeah.
Yeah, alafu before niishie, acha pia niweke wasee jo hii link vile nilisema jo, tuseti link ya inaitwa nini jo, seti link ya Linebet jo, vile tumekuambia when the fun stops stop, but unaweza join Linebet na upate 100% bonus ukitumia link ya Iko Nini.
Yeah.
The promo code pia ni Iko Nini. Alafu mi nataka kuchallenge akina Ian na Rapture to a challenge, prediction challenge. I think I'm going to challenge you two dudes and then we see. This week I'm nervous, lakini jo Sunday ni nervous. I think I should challenge you next week. Well, it's Sunday I'm nervous, man. Like damn, Man City.
No, you can challenge us with another.
I'm gonna challenge you with that. So So zabaki umejoit.
Ati John Stones and Walker ruled out. But as because hata hawa said they've been standing out.
Au nani na anatuenjoy. But ile team A, team B.
You guys, they are people because I want you guys to win.
Yeah. Are you sure? Okay.
Yeah, I want you guys to win.
Okay. So tunamalizia na hiyo note tu. Ian amesema anataka to win. Yeah, tukimalizia hii live tukisema iko nini.
Yeah. Iko nini.